Mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Kalisti Lazaro amemsimamisha kazi kwa muda wa siku 7 mwenyekiti wa kijiji cha Mkundi ya Mtae kilichopo kata ya Mnazi wilayani Lushoto mkoani Tanga kupisha uchunguzi wa TAKUKURU kutokana na tuhuma mbalimbali zinazomkabili ikiwemo matumizi mabaya ya fedha za umma, matumizi mabaya ya madaraka kwa mwenyekiti na mtendaji wake, pamoja na kugawa ardhi ya kijiji kiholela kwa watu tofauti tofauti ikiwemo wageni.
Maana ilitokea tunakatiwa mashamba wakati wa mwanzo kabisa ilikuwa shilingi 4,000. Utakuta hapa nimeambiwa uongeze shilingi 5,000 kwa eka 5 ziwe shilingi 25,000. Nimekubali, nimetoa listi hii nikapewa, lakini shamba haionekani. Nimekanyaga ofisini, nimechoka.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilikuja ukamwambia kiongozi ambaye yuko chini yako mhudumie huyu mtu, lakini huku nyuma kwenye kata, kwenye tarafa nazungumza kwa machungu. Niliambiwa mimi ni mwizi, navamia ardhi. Nalima hapo tangia 2010, tulishalima mahindi yanaliwa, tulishalima nkwasha zinaliwa, tulivyoingia kwenye mkonge ndio naambiwa mimi ni mwizi. Hivi mwizi wa ardhi naweza nikabeba hekari zote nikazitia mfukoni? Hilo haliwezekani. Na kiongozi bora ni yule mwenye kutetea wananchi. Leo hii wewe unasaidia wananchi, unakuja kusema kwamba unajua taratibu za uongozi, wakati wewe unakandamiza wananchi asitoe sauti yake. Mimi nimetoa sauti yangu kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni jembe, na tunamwombea mkuu wa wilaya afanye kazi, Mama Samia afanye kazi, kazi iendelee.
Mimi sina risiti, lakini shamba langu limelang'anywa kwa sababu shamba hilo ni la kiasili kuanzia miaka mingi.
Nani amekunyang'anya?
Ni serikali ya kijiji. Imeuzwa Imeuzwa kwa mtu mwingine mwaka wa jana, wa juzi.
Mwaka gani umenyang'anywa? Ikauzwa mtu mwingine?
Naam.
Nani kauza?
Ni nani, serikali ya kijiji.
Kwa jina naitwa Amini Haji Saidi. Listi yangu ndio hii hapa.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Imeandikwa hapo.
2021. Haya. Mwingine? Karibu sasa.
Mimi kwa majina ni Rashidi Saidi Selemani. Listi yangu ni hiyo hapa.
Mwaka gani?
Napata taarifa kama miaka 4 iliyopita.
Mwaka 2020, kijiji cha Mkundi ya Mtae, 25,000. Mkurugenzi. Sasa jamani, unajua inatia aibu. Kijiji mtu mmoja 25,000, alafu mnasomewa mapato, akaunti haina hata 100. Wameingia pabaya safari hii.
Kijana wangu ndio mwenye listi hizo hapo, kakata kuanzia 2020 mpaka sasa sijapewa shamba, nazungushwa tu hapo ofisini. Bahati nzuri afisa tarafa alikuja kwenye mkutano mkuu hapa hapa akadai kwamba naomba kabisa uongozi wa kijiji hawa waliokuwa na listi zao mpaka ifikapo mwezi wa 9 zoezi hilo liwe limeshamalizika. Tumezunguka ofisini mpaka leo hii hatujapata mashamba. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, la kwangu ni hilo tu.
Chuoni alikuwa akifanya safari za kwenda ofisini kwa kijiji kila siku tena bila mafanikio. Baada ya mzee wangu kufariki, nikarudi kwa mzee wangu ambaye yeye ndio alikuwa na mgogoro naye, walikuwa wanapakana huko karibu, ni mzee David Ernest ambaye alikuletea hapa, ni kila mtu wa kwanza kabisa. Kama nitasema uongo ataniambia ni uongo. Baada ya kufika hapa nikauliza mgogoro kwamba ilikuwa ni vipi kati ya baba, akasema baba yako sehemu ambayo aligaiwa bado taratibu kubadilishwa, akaja akagaiwa mtu mwingine. Nilishangaa sana kwa sababu ninatarajia kwamba kamati hata zingebadilishwa, lakini utaratibu uwe ule ule. Unayeondoka na mwachia mwenzako utaratibu, na mimi nimeishia hapa, tufanye hivi. Kilichofanyika, baba yangu pale aliondolewa na kupewa mtu mwingine, na mpaka leo tangia kufa pia nikafuatilia mpaka leo ni 2023 na inaelekea kuisha, tangia 2022 mwezi wa kwanza kufariki, lakini sijapata majibu yoyote. Na nifuatilia zaidi.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza kero za wananchi hao, Mheshimiwa Kalisti Lazaro amesema
kwa mtu yoyote aliyesikiliza jambo hili mwanzo mwisho, hata ungekuwa malaika au Mtume Muhammad au Yesu Kristo, ili uweze kulitatua kwa muda huu, kwa sababu Tumeona makosa makubwa matatu. La kwanza, matumizi mabaya ya madaraka ya mwenyekiti na mtendaji wake. Matumizi mabaya madaraka na kutumia mamlaka yao vibaya. Jambo la pili, kuna swala la matumizi mabaya ya fedha za umma. Fedha za kijiji zimekusanywa, zimetumika visivyoeleweka. Jambo la tatu, kugawa ardhi ya kijiji kiholela, tena zingine kugawiwa mara mbili mbili kwa watu tofauti tofauti. Lakini la tatu, kuna watu wamepewa mashamba, mwenyekiti, risiti hizo hapo tangu 2019 mpaka leo. Umekusanya 25,000, kwanza 4,000, ukaambiwa uongeze 25, mpaka leo hawajapewa mashamba yao. Si mmeelewa jamani? Ndio. Mpaka sasa sisi kama viongozi tumeona hayo ndio mashtaka makubwa. Jambo la kwanza, ile kamati ya awali iliyoundwa juzi ya wale wajumbe watano waliotoka kwenye kitongoji kimoja ninaifuta rasmi na tutaunda hapa hapa itakayotoka kwenye kila kitongoji mtu mmoja. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo hawa uliokuwa hapo ambao mmewaandika kuanzia sasa hivi stop, tunaiunda hapa sasa hivi, na kila mmoja mjumbe mmoja kutoka kitongoji vyote vilivyoko 6, na mnipe watu ambao wanaweza kutatua migogoro, wana hekima, wana busara na wanaweza kusaidiana na hii kamati yangu ya matarafa. Hiyo azimio namba 1. Azimio namba 2, mtendaji wa kijiji ambaye tumemuondoa hapa, nimeagiza TAKUKURU wamtafute popote alipo, alete kwenye ofisi, aonyeshe nyaraka zote na matumizi yote ya fedha zilizotumika za serikali ya kijiji. Na kwa sababu ofisi hiyo wameitumia na mwenyekiti, ili mwenyekiti asiharibu ushahidi, kuanzia leo mwenyekiti wa kijiji atasimama kwa jukumu kwa muda wa siku 7 akiwa akichunguzwa na TAKUKURU kwa kuchunguza yeye na mtendaji wake kwa uhalifu waliofanya kwenye kijiji. Kwa mwenyekiti, nisije nikakuona umekanyaga ofisi mpaka hapo, tunataka tukutendee haki. Una wewe upate fursa ya kutoa utetezi wako mbele ya TAKUKURU. Kwa hizo siku 7, kama utahitajika, toa ushirikiano. Baada ya siku 7 nikishapokea hizi taarifa, mimi nakuja hapa na kama ni kuvunja serikali ya kijiji au ni kuwapeleka mahakamani, nitakuja kutangaza maazimio ya hao watu. Jambo la tatu, TAKUKURU wafuatilie kwa siku 7 mapato na matumizi ya serikali ya kijiji hiki kwa muda wa siku 7 na kuniletea mimi ofisini kwangu, na mimi baada hapo nitaandaa mkutano mwingine kama huu. La nne, kusitisha shughuli zote za mashamba mpaka kikao kijacho. Nimesikia mnaendelea kufyeka maeneo, mmeona huu mkanganyiko. Kama umepewa eneo lako kwa sasa hivi, usije ukaenda kufyeka au kuongeza mipaka. Shughuli zote za uhakiki itafanywa na ile kamati ya matarafa na baadaye itawasimamisha hapo. Kwa hiyo wale wote ambao mnaendelea kwa kasi kufyeka, simamisheni.
Kwa upande wao, wananchi walioshiriki mkutano huo wa hadhara wamempongeza Mheshimiwa Kalisti Lazaro kwa uamuzi wa busara aliofanya kumsimamisha mwenyekiti huyo wa kijiji ndani ya siku 7 kupisha uchunguzi wa TAKUKURU, huku akiwa na imani kwamba maamuzi hayo ni dalili nzuri ya utatuzi wa mgogoro huo.
Mimi naitwa Yasini Juma Matui. Mimi ninachoona uamuzi aliokuja nao mkuu wa wilaya ni mzuri, kwa sababu tuliomba siku nyingi kwenye mikutano ya hadhara tuunde kamati kwa ajili ya kuhakiki sisi wenyewe, lakini kutokana na utashi wa utawala ambao wa kibabe wa mwenyekiti na mtendaji ulishindwa kukubali matakwa ya mkutano mkuu. Kwa hiyo uamuzi aliokuja nao mwenyekiti mimi na ukubali, mkuu wa wilaya nakubaliana nao kwa sababu utaleta maamuzi sahihi ya kero tulizo nazo ambazo tumepoteza ardhi kubwa sana Mkundi kwa ajili ya kugawiwa kiholela kwa watu ambao.
Uelekeo wa hili swala wewe baada ya hizi siku 7
Uelekeo mimi naona uelekeo wake ni mzuri. Mheshimiwa DC ana uelekeo mzuri wa kutuletea majibu chanya.
Mkuu wa wilaya ametumia hekima na busara ili kumsimamisha mwenyekiti kusudi ufanyike uchunguzi kuona kwamba katika mpango sasa wa matumizi bora ya ardhi, je, hakutumia madaraka vibaya? Na pia kuona kwamba wananchi ambao wanatoka Sunga na waliokuwa na mashamba yao huko nyuma Mashamba yale yaligawanywa kwa watu wengine na serikali kinyume na utaratibu, ili kuona wanapataje ardhi yao ili watu waweze kuishi kwa amani.
Kwa ni mkutano ambayo ilikuwa nimeleta DC, tunashukuru sana, na mimi iko mpendeleo sana kwa ajili ya imani ambayo ilikuwa DC nimeleta kwa ajili ya nchi ambayo ilikuwa tumefurugiana. Alafu nashukuru kwa maana sisi ni wasasi ya kila mtu kwenye nchi. Kwa hiyo ikiona watu wote ambao ilikuwa tunapigana, sisi una uchungu sana, kwa maana sisi ndio wasasi ambayo ya kila hata ni mwanaume kama ni watoto wetu. Kwa hiyo unashukuru, nimeona vema ambayo ilikuwa tumekuja kumsimamia kila mtu apate haki yake kwa pande yoyote kwa ajili ya DC yetu. Nashukuru.
Majina ni Juma Kilua, ni diwani wa kata ya Sunga. Ni miongoni mwa watu ambao wameathiriwa na hili tatizo la mgogoro kati ya kata ya Sunga na kata hii ya tarafa ya Umba. Wananchi hawa walipata shida ya mashamba, lakini mimi niseme kwa nafasi hii ni mshukuru sana mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ametumia busara za hali ya juu, ametumia hekima za hali ya juu, na nadhani na ujumbe wake kwa jumla wameshajua tatizo la mgogoro huu chanzo chake ni nini. Na kwa uoni wangu mimi nimegundua kwamba viongozi kama viongozi wamehusika kwa namna moja au nyingine kusababisha tatizo hili. Lakini niseme kwamba mkuu wa wilaya kwa maelekezo yake na kamati aliyoiunda, mimi nina hakika kwamba mgogoro huu utakuwa umefikia mwisho.
Nikiripoti kutoka katika kijiji hichi cha Mkundia Mtae, kata ya Mnazi, wilayani Lushoto mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.